It was an evening that brought together residents of Makadara and Embakasi constituencies with the aim of preaching peace. The party, organized by Makadara MP Mike Mbuvi Sonko, had one agenda: to apologize to the Maasai residents in the two constituencies who in the past days have been angered by statements made by Embakasi MP Ferdinand Waititu, which were deemed to have incited people.
Wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Mwai Kibaki, kwa niaba ya Waziri Mkuu, kwa niaba ya Makamu wa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Wamasai nimewapatia pole, nasema poleni kwa yale mambo ambayo yametajwa na mmoja wa kiongozi wetu.
Sonko went ahead and urged Waititu to apologize to the members of the Maasai community to help foster a peaceful coexistence with other communities in the two constituencies.
Kwa sasa siko hapa kutetea mtu yoyote. Niko hapa kukashifu statement yake vikali. Na yeye kama mbunge mwenzangu, narejelea, atafutane na jamii ya Wamasai, aombe msamaha, aende chini ya magoti mbele zake Mungu, mbele zake Wamasai, aseme ni ulimi uliteleza, ndio tutaendelea kufanya kazi na yeye. Bila hiyo kila mtu abebe msalaba wake.
The Makadara legislator also promised to cater for cost of enrolling 15 young Maasai in driving schools.
Wakihitimu, wakipata driving license, mimi ndio nitawapatia kazi.
Sonko urged leaders to mind their utterances in public, especially ahead of the next general election. At the end of the party, those in attendance feasted on 10 goats in appreciation of the Maasai community. For KTN, I'm Angel Katusia.